Umuswa, hivi ulifikiri unaweza kutoroka katika himaya ya MBAWA kimchezo mchezo tu eh? Ona sasa umerudi. Kiko wapi cha kumpikia mgeni akala? Kiko wapi cha kupikia mgeni akala akashiba? Hivi unadhani unaweza kutoka katika himaya ya MBAWA? Nina walinzi ambao wanaifanya kazi yao vizuri kabisa. Angalia mbwa kachoka. Umefanya vizuri sana. Kwa taarifa yako, sio wewe tu, yeyote yule hawezi kutoroka katika himaya ya MBAWA. Nyaubena amerudi Umuswa. Sasa sijui tufanye nini?
Chifu, huyu ameitia laana himaya ya MBAWA. Ili ifutike laana hiyo, lazima auawe.
Sawa sawa kabisa. Usiwe na wasiwasi Nyaubena, litafanyika hilo haraka sana. Mbwakachoka,
Ndio chifu.
mpeleke huyu sehemu ya kifungo mpaka siku yake ya hukumu ya kuuliwa. Nenda kamfungie.
Achalile, hivi ni nini hicho ambacho unataka kukifanya?
Mawazo. Nini ambacho hukijui kuhusu mimi? Unajua fika kuwa mimba ndio ilikuwa tumaini langu, ndio ilikuwa furaha yangu pekee ambayo nilikuwa naitegemea. Lakini leo hii mimba iko wapi? Bora tu nimfuate mwanangu, sina sababu ya kuendelea kuishi.
Nafasi mbona bado unayo? Alafu kuzingatia huyu sio wa kwanza kukosea.
Hapana Mawazo, mpaka sasa sina kimbilio, sina pa kwenda tena. Mawazo, nilikubali mume wangu afe kwa ajili ya hiki kiumbe, hawezi kunikubali tena. Hata huyo chifu mwenyewe alikuwa na mimi kwa ajili ya hiki kiumbe tu, lakini leo kiko wapi? Naenda kwa nani? Namfuata nani mimi? Nani ananipokea? Nani atanielewa?
Sawa, ila ani mahambala ndo vinoviluka mwile sio mazuri, sababu ukiitumia tu ndani ya dakika 3 hauko tena. Ila mimi nakuomba tu muombe Mungu, kwani yeye ndo tumaini letu.
Pia wapo waliokosea makosa makubwa tu na wakasamehewa. Hebu lete kwanza. Takufanya nenda nyumbani ukapumzike, maana hapa sio sehemu sahihi.
We binti, mbona usalimia wakubwa? Alafu kwa nini umekaa barabarani kama hapo?
Mkame, hakuna marefu asiokuwa na mcha. Umefika mwisho wako.
Leo umefika mwisho wangu? Huo mwisho mwisho wa nini?
Hauwezi tena kutawala himaya ya MBAWA.
Mimi? Ehe. Kivipi niwe mwisho wa kutawala himaya ya MBAWA?
Matendo yako na tabia yako, mizimu na wanahimaya wa MBAWA hawajalizika na matendo yako.
Ah. Unachekesha. Tena unachekesha mno. Alafu kuendelea kuongea na wewe sana kujipotezea muda tu hapa. Kajani.
Naam.
Banga.
Naam chifu.
Kamata huyu binti, twende naye nyumbani moja kwa moja ili nikamuonyeshe kazi pumbavu huyu.
Chifu, wewe mtu unamzungumzia yuko wapi?
Hamna mtu pale.
Huyo muone nyinyi binti hapo?
Chifu, hakuna mtu.
Hakuna mtu hapa chifu.
Hapa hakuna mtu hapa. Chifu, yuko wapi mtu unamzungumzia wewe? Yuko wapi? Yuko wapi chifu?
Nyinyi vipi? Mko sawa kwani nyinyi?
Mfalume, hakuna mtu hapa.
Tupo sawa ila wewe
Ah. Kajani. Banga vipi?
Mfalume.
Huyo muone wewe, huyu.
Hakuna mfalme.
Kamata bwana, kamata huyo tuondoke napo.
Chifu.
Chifu.
Kamata bwana tuondoke.
Hakuna mtu.
Chifu, uko sawa kweli? Chifu.
Si huyu.
Mtu huyo mtu gani unamwona wewe chifu?
Huyu anaondoka, huyu anaondoka.
Sisi hatumuoni.
Chifu, uko sawa kweli?
Anaondoka huyu.
Chifu, bwana tunaona njia, hakuna mtu.
Ah. Nyinyi mnaanza kunikosea heshima sasa. Naona tayari sasa nyinyi mnaanza kunikosea heshima. Na hapo maagizo hamtekelezi. Sawa. Dawa yenu nyinyi iko nyumbani, twendeni nyumbani.
Stombagi.
Niambie mzee.
Hii kazi inatakiwa tutumie akili nyingi.
Bila shaka.
Kwa hiyo wote hatuwezi kuwa mbuzi wa kafara.
Ndio.
Inatakiwa mmoja aende, mmoja abaki.
Yeah.
Kwa hiyo tuchague kati ya mimi na wewe, nani atakwenda, nani atabaki.
Bila shaka wewe nenda, mimi nakusubiri.
Baridi imeisha hivi. Ila ikichukua dakika 10 sijarudi, inatakiwa unifuate.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Hamna shida.
Mbwa kachoka. Naomba nipishe njia.
Banumbe Banibone, ili ni agizo kutoka kwa chifu. Tumeambiwa tukukamate na tukupeleke Mayani.
Banga, Bantukacha.
Naam.
Naam. Mkamateni Banumbe tumpeleke himaya.
Subiri.
Agizo. Agizo gani la kibepari? Hivi mnajisi mpo huru? Uhuru wa miguu, mikono, akili imefungwa nyororo. Mbwa kachoka. Unajua nini kuhusu MBAWA wewe? Wakati nilitoa sadaka maisha yangu, nilijitoa mwanga kwa ajili ya kupambania maisha yako. Wakati wa kujua mwana himaya yoyote katika himaya ya MBAWA, sio chifu, sio walinzi, lakini nilipambana kwa ajili yako. Unakumbuka?
Chifu, Banumbe kafika.
Banumbe.
Naam chifu wangu.
Tangu muda niliokuita mpaka sasa ndio unafika. Ulikuwa wapi?
Samahani chifu. Nilikuwa namalizia matibabu yule mgonjwa. Ndipo nikapata muda nikaamua nije hapa kwako.
Banumbe, uko sawa? Unapata wapi ujasiri? Nani amekupa mamlaka ya kumtibia mtu bila idhini yangu mimi?
Samahani chifu wangu, lakini sikufanya kwa ubaya. Nilifanya kibinadamu tu. Maana alikuwa na hali mbaya sana. Nikaona si mbaya kama nitamsaidia. Ila kama haikupendeza chifu wangu, naomba ruhusa yako nimfukuze kwenye himaya.
Banumbe, mimi ndio chifu wa himaya hii yote. Kwa hiyo kumtoa mtu nje ya himaya hii ukamleta hapa ni kosa kubwa sana. Tena umefanya hayo bila idhini yangu mimi. Hakuna mtu mwenye mamlaka hapa zaidi ya mimi. Sasa basi, nasema nenda kamtoe haraka sana.
Asante chifu.
Haraka sana. Banumbe.
Naam chifu.
Chifu, kwa ushauri wangu, kwa kuwa huyu kijana kashamokota na kashaanza kumtibia, ungemwache kwanza amtibie mpaka afya yake ile kae sawa, pone kabisa, kisha umwite muoji, ujue dhamira yake ni nini yule kijana. Wenda kawa ana jambo zuri, ukazidi kujiimarishia ulinzi na imani ikawa kubwa zaidi, ukawa na watu wengi, na kama mbaya alikuja na dhamira mbaya, ukajua jinsi gani ya kujipanga.
Nitalifanya hili kwa kuwa umeniambia mshauri. Banumbe.
Naam chifu.
Nenda kafanya hivyo, ila siku nyingine kuwa makini. Sihitaji kuniingilia ingilia kwenye mamlaka yangu.
Asante chifu.
Ila kuwa makini sana, hii hali isije kajirudia.
Asante chifu wangu.
Kasunu kasunu.
Twisa. Kijana, vipi hali yako mpaka hivi sasa?
Kwa sasa niko sawa. Hali yangu naona imekaa sawa kabisa.
Banumbe.
Naam chifu.
Wewe ndio unakaa naye huyu muda wote. Sasa nataka kutambua vipi maendeleo ya hali yake.
Chifu wangu, nimepambana vya kutosha sana. Nimehakikisha amekuwa sawa, ana afya njema na yuko vizuri kwa sasa.
Sawa. Banumbe, wewe ni askari jasiri sana, askari ambaye uko imara sana, tena una uwezo mkubwa wa kuwapa watu mafunzo yaliyokuwa sawa sawa. Katika kumbukumbu yangu, nina imani kabisa ya kwamba askari wote hawa katika himaya hii wamepata mafunzo kwako, pia wapo vizuri. Banumbe.
Naam chifu.
Ninachokihitaji kuanzia sasa, huyu mpe mafunzo kama ulivyowafundisha hao wengine, na nataka kwamba atakapokuwa yupo vizuri awe askari wa kulinda msitu wa himaya hii ya Mbawa na mipaka yake. Sijui umenielewa?
Asante sana chifu wangu, nimekuelewa. Tena nimekuelewa vya kutosha na kuahidi nitamfundisha, atakuwa askari mahiri, shupavu, mwelevu na mwenye nguvu kama maskari wengine.
Sawa. Kijana, umenielewa?
Nimekuelewa chifu.
Utamsikiliza anachokuelekeza huyu.
Sawa.
Mimi nimemaliza.
Asante chifu wangu. Nilikuwa naomba ruhusa yako niende sehemu zingine.
Hebu niambie, huku mnakozunguka lengo lenu kuelekea wapi?
Natembelea baadhi ya maeneo ya himaya ya Mbawa ayafahamu na watambue baadhi ya wanahimaya ya Mbawa, lakini nikaona si busara kabla sijafika kwako kuja kukusalimia.
Angalizo, huyu ni mgeni. Usiamini tu kwa haraka haraka ukamfungulia kila kitu. Sehemu zingine weka bakaa. Umenielewa?
Nimekuelewa chifu wangu.
Kuwa makini sana.
Asante chifu.